Vurugu zimezuka katika eneo la mto Msimbazi Jangwani jijini Dar es Salaam baada ya wakazi wanaoishi katika eneo hilo kuwapiga mawe wafanyakazi wa halmashauri ya manispaa ya Ilala waliofika hapo kwa ajili ya zoezi la kusafisha eneo hilo kutokana na kukaidi kuhama mahali hapo baada ya nyumba zao kubomolewa mwaka 2012. Licha ya wakazi hao kudai kuwa hawaondoki katika eneo hilo kwa kigezo kuwa hawajalipwa fidia, usafishaji uliendelea huku polisi wakiwa wamedhibiti ghasia hizo. Estabela Malisa alikuwepo.
Na nyuma yangu kama unavyoona ni gari la bomoa bomoa ambalo linabomoa eneo hili ambalo lilishabomolewa rasmi, na wengine hawa walisalia hapa, ambayo ilielezwa ni maeneo hatarishi hasa kipindi cha mvua, na ni wako katika eneo la bonde la mto Msimbazi.
Punde baada ya kutuliza vurugu, ulinzi uliimarishwa mahala hapo ambapo waliokaidi walikumbana na mkono wa sheria. Eneo lenyewe baada ya kuvunjwa limebaki mithili ya kambi ya wakimbizi, huku mizigo ya wakazi hao ikiwa imetapakaa, huku wenyewe wasijue wapi pa kwenda. Wengi wa waathirika wa bomoa bomoa hiyo ni wazee na wakina mama wenye watoto wadogo ambao wanapingana na zoezi lilivyoendeshwa.
Sina hata pa kwenda, ndo nipo tu. Niwaambiaje? Mimi sina la kusema, niwaambiaje? Niwaambie mradi watulipe tu. Sasa tutakwenda wapi katika hapa tulivyokuwepo? Tumeanza tokea zamani kukaa hapa daima na milele, tumezaa mpaka tumejukuu.
Toka 74 wanangu nilipewa na Kawawa na Nyerere, wakatuchimbia na visima tulime nguvu kazi. Kama mnavyoelewa wanangu, Mtanzania unapolima ni lazima unaweka na kagobe hapo hapo kakulala.
Tulipeni tuondoke. Watu wenyewe 140 tuliobaki sio wengi wasiopata viwanja. Kwa nini watufanyia hivi? Wanisaidia, wameacha kunisaidia mwanzo, sasa hivi watanisaidia nini wakati nishabomolewa? Watanisaidia nini? Tujakubaliana nalo. Tukapeleka barua kwa nini mpaka kwa rais, barua tumepeleka mpaka leo tujapata jibu.
Sijui pa kuelekea ni wapi, sielewi kabisa yani. Taarifa ya kuhama, taarifa tulipewa kwamba walibandika matangazo kwamba siku 15 tuhame.
Tayari manispaa ilishaweka tangazo maalum likionyesha kuwa sehemu hiyo sio salama kwa binadamu na hapatakiwi mtu yoyote kuishi.
Eneo hili la bonde la mto Msimbazi hapa Jangwani jijini Dar es Salaam, awali nyumba zake zilibomolewa toka mwaka 2012, na leo hii imeelezwa kwamba sio bomoa bomoa bali ni usafishaji wa eneo hili, na hawa wote walitakiwa kutokuwepo hapa toka mwaka huo. Na lengo kubwa hasa imeelezwa kuwa ni mradi mkubwa wa DAWASA ambao utakuja hapa kwa ajili ya kuchuja maji taka katika jiji hili la Dar es Salaam. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.